Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Carter alihudumu katika ikulu ya Marekani kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1981. Alifariki akiwa nyumbani kwake Plains. Taarifa yake ya kituo chake cha Carter imesema rais huyo wa zamani alifariki akiwa nyumbani kwake mjini Plains akiwa amezungukwa na familia yake. Baba yake alikuwa ni shujaa, sio kwangu tu, lakini kwa kila mmoja ambaye anaamini katika amani, haki pamoja na binadamu na upendo usio wa ubinafsi, alisema mwanaye wa kiume Crips Carter. Ulimwengu ni familia yetu kwa sababu ya jinsi alivyowaleta watu pamoja, na tunashukuru kwa kuheshimu kabisa kumbukumbu yake kwa kuendelea kufuata imani hizi za pamoja. Democrat Carter, rais wa 39 wa Marekani, aliishi muda mrefu zaidi baada ya muhula wake wa madarakani kuliko rais mwingine yoyote katika nchi ya Marekani. Muhula wake unakumbukwa hasa kwa tukio la kihistoria katika Mashariki Kati, ni pamoja ya kusimamia mikataba ya amani ya Camp David ya mwaka 1978 kati ya Misri pamoja na Israeli. Hii ilipelekea wanakuambia kupatikana mkataba wa kihistoria wa amani kati ya nchi hizo mbili katika mwaka 1979. Pia alikuwa ni rais wa wakati Marekani ilipofanyikisha mazungumzo ya kuwaachia huru wafanyakazi 52 ambao walikuwa wamezuiliwa katika ubalozi wa Marekani katika mji wa Tehran. Walichukuliwa mateka baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 kwa siku 444 baada ya kushindwa kupata muhula wa pili madarakani. Carter alianzisha kituo cha Carter. Mateka hao waliachiwa dakika chache tu baada ya kuapishwa kwa Ronald Reagan mwaka 1981. Alijenga kuongoza juhudi za amani kimataifa, kutetea demokrasia, afya ya umma pamoja na haki za kibinadamu. Carter alikuwa ni rais wa kwanza wa Marekani kuzaliwa katika hospitali Oktoba 1 mwaka 1924 katika mji wa Plains, jimboni Georgia. Mama yake alikuwa ni muuguzi na mmiliki wa duka la jumla. Baada ya maisha ya utotoni ambayo yalikumbwa na kipindi cha mtikisiko mkubwa kiuchumi, alijiunga na chuo cha kijeshi la wanamaji na akapendana na rafiki wa dada yake Rostan Smith, na walioana mwaka 1946 na wakaishi pamoja kwa miaka 77 hadi Lawrence alipofariki Novemba 2023 akiwa na umri wa miaka 96. Rais ambaye anaondoka madarakani Joe Biden amewaongoza wa Marekani na viongozi wengine wa dunia kutuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Carter. Marekani pamoja na ulimwengu imempoteza kiongozi wa ajabu, mzee wa taifa na mfadhili wa kibinadamu, alisema Biden katika taarifa ambayo imetolewa na ikulu ya Marekani. Kisha ameongeza baadaye katika hotuba ya televisheni kuwa Carter aliishi maisha ambayo yalipimwa sio kwa maneno bali ni kwa matendo yake. Rais mteule Donald Trump alisema kwamba Wamarekani wanapaswa kabisa kumlipa Carter deni la shukrani, changamoto ambayo Jimmy alikubaliana nazo akiwa rais zilikuja katika wakati muhimu kwa nchi yetu, na alifanya kila awezalo kuboresha maisha ya Wamarekani wote, alisema katika mtandao wake wa kijamii. Miongoni mwa marais wa zamani wa Marekani, Bill Clinton alikuwa ni mtangulizi wake. Alifanya kazi bila kuchoka kwa ajili ya ulimwengu ulio bora na wakati na wa haki. Bwana George W. Bush alisema Carter aliheshimu ofisi na juhudi zake za kuwa na ulimwengu bora hazikuishia kwa urais tu. Barack Obama naye alimsifu Carter kwa kutufundisha sote maana ya kuishi maisha ya neema, heshima, haki pamoja na huduma. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na amesema Carter atakumbukwa kwa mshikamano wake na walio hatarini, neema yake ya kudumu pamoja na imani yake isiyo na kikomo katika manufaa ya watu wote pamoja na ubinadamu wetu wa pamoja. Hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Marekani, moja kwa moja twende mpaka kule Azerbaijan ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Azerbaijan amesema kwamba ndege ya nchi yake ilitunguliwa na shambulizi kutoka nchini Urusi.
Rais wa Azerbaijan siku ya jana amesema kwamba ndege ya abiria ya nchi yake ambayo ilianguka wiki iliyopita na kuua watu 38 iliharibiwa na shambulizi la risasi kutoka Russia. Amesema baadhi ya watu nchini Russia walisema uongo kuhusu sababu ya ajali hiyo. Rais wa Russia Putin siku ya Jumamosi aliomba radhi kufuatia ajali hiyo mbaya ya siku ya Jumatano katika anga ya Urusi, na wakati mifumo ya ulinzi ya Urusi ilipokuwa ikizuia mashambulizi ya ndege ambazo zisizokuwa na rubani kutoka nchini Ukraini. Lakini taarifa ya Urusi haikusema kwamba Urusi ndiyo ilitungua ndege hiyo na kusisitiza tu kuwa kesi ya jinai zimefunguliwa. Ndege hiyo ilitunguliwa kwa bahati mbaya, kiongozi huyo aliambia televisheni ya serikali siku ya jana. Kwa bahati mbaya, katika siku tatu za mwanzo tulisikia maelezo ya kipuzi kutoka Urusi, rais huyo alisema. Kiongozi huyo wa Azerbaijan amesema kwamba tumeshuhudia juhudi za wazi kabisa za kuficha ukweli kuhusu tukio hilo. Rais huyo alisema kwamba anaitaka Urusi kukiri na ina hatia kuitungua ndege hiyo na wahusika waadhibiwe kwa uharibifu wa ndege hiyo na ambayo ilisababisha vifo. Pale mjini Tel Aviv tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amefanyiwa upasuaji wa kuondolewa tezi dume. Upasuaji wa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 75 ulifuatia maambukizi katika njia ya mkojo. Hospitali ambayo inamtibu waziri mkuu huyo imesema yuko katika hali nzuri baada ya shughuli hiyo ya jana Jumapili, na amesema kwamba anaendelea kupata nafuu katika chumba cha wagonjwa wa kawaida. Mshirika wa karibu wa Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wa sheria Yoav Even ambaye alipandishwa cheo kwa muda kuwa kaimu waziri mkuu. Upasuaji huo ulisababisha kucheleweshwa kwa kesi ya Benjamin Netanyahu ya ufisadi wiki ijayo. Kiongozi huyo wa Israeli anashtakiwa kwa udanganyifu, ubadhirifu pamoja na rushwa katika kikao cha awali cha Disemba 10 na amekanusha madai yote akisema ni upuuzi mtupu. Benjamin Netanyahu ambaye amekabiliwa na matatizo ya kiafya katika miaka ya hivi karibuni amejitahidi sana kuimarisha taswira yake kwa umma kuwa yeye ni kiongozi mwenye afya njema na mwenye nguvu, na wakati kukiwa na mengi ambayo yanaendelea katika kanda ya Mashariki ya Kati ambayo inashuhudia migogoro, afya ya Benjamin Netanyahu katika wakati wa vita ni suala ambalo linazusha wasiwasi kwa Waisraeli pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Benjamin Netanyahu ambaye amekabiliwa na matatizo ya kiafya katika miaka ya hivi karibuni amejitahidi sana kuimarisha taswira yake kwa umma kuwa yeye ni kiongozi mwenye afya njema na mwenye nguvu, na wakati kukiwa na mengi ambayo yanaendelea katika kanda ya Mashariki ya Kati ambayo inashuhudia migogoro, afya ya Benjamin Netanyahu katika wakati wa vita ni suala ambalo linazusha wasiwasi kwa Waisraeli pamoja na ulimwengu kwa ujumla.